Tafadhali, kama ilivyosemwa na ndugu yangu investor, na sisi wote hapo wenye tunaenda kanisani tukiomba, tukipiga magoti chini, wacha vifo vya hawa viongozi wawili Waluhya waweze kufanya sisi Waluhya tuweze kurudi kwa meza moja, tuweze kuongea kwa sauti moja, tuache kuonyeshana vidole, tuwekeane heshima, na tukiwekana sisi wenyewe heshima, kwa sababu Mswahili alisema heshima si utumwa. Tukiwekea heshima, jamii zingine pia zitatuheshimu, kwa sababu if we think about numbers, we have the numbers. Mbona tukue kama zile siku za zamani walikuwa wanasema, kulikuwa na kiongozi mmoja alikuwa anasema kura ya Mluhya ni kama ile poti ya busa, kila mtu anakuja anaweka mrija yake, akimaliza anaenda. Tafadhali tuweze kuongea kwa sauti moja, kwa sababu hiyo ndio njia peke yake tutaweza kuheshimika.